Mkoa aliyemtangulia Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, na yeye pia alijitahidi kuutatua. Waheshimiwa wakuu wa wilaya walionitangulia mimi pia kwa nafasi zao walijitahidi kuutatua mgogoro huo kwa kushirikiana na ninyi. Mheshimiwa mbunge wetu huyu Mheshimiwa Gwajima kwa kweli amekuwa kinara katika kuhakikisha anachukua kilio, anachukua mawazo, anachukua mapendekezo ya wananchi wa Mbopo na maeneo mengine na kuyawakilisha serikalini ili aweze kupatiwa ufumbuzi. Hayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameyaona kwa nyaraka, lakini pia ameyasikiliza siku ile kwenye mkutano na ameyasikiliza pia kutoka kwa waliomtangulia na viongozi wengine mbalimbali katika mkoa wake huu wa Dar es Salaam. Sasa baada ya kusikiliza yote kabisa, baada na yeye kufanya uchambuzi na kufuatilia kwa kina, ameona kwa kiasi kikubwa awe upande wa wananchi na upande wenyewe hasa kwenye kilio kile cha gharama, kwa sababu anafahamu bei ya ardhi kwenye maeneo haya jinsi ilivyo, lakini pia anafahamu jinsi mazungumzo na majadiliano mbalimbali yalivyokuwa kwenye jambo hili, mara 8,000 na kitu, mara 6,000 na kitu, ikaenda tena 4,000, lakini siku ile amesikiliza mapendekezo, wengine wa 2,000, wengine wa 1,000, wengine 2,500, wengine walisema ikae 4,000 isiwe 6,000, wengine shilingi 3,000. Alivyoenda kupitia kwa kina kwa kushauriana na wataalamu mbalimbali, mkuu wa mkoa amewaelekeza wenzetu wa DDC gharama hapa iwe shilingi 3,000 kwa mita moja ya mraba. Hapo vipi? Mbopo oye! Mama Samia oye! Mkuu wa mkoa oye! Na hii pia mheshimiwa mbunge alianza kuizungumzia sana. Mnakumbuka kwenye mkutano ule tulikuja hapa, na hata mimi sikutaka kuzungumza juu ya zile bei, nikasema a, wacha tuifuatilie kwanza kwa kina ili tuweze kujua. Mbopo oye! Niombe tusikilizane, kwa sababu tunataka tupate suluhu ya hii. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye amenielekeza pia, pamoja ambavyo amewaelekeza wenzetu wa DDC kwamba kwa kuwa sasa tunaenda kukubaliana kwenye bei hii ya shilingi 3,000, cha kwanza amewaelekeza wenzetu wa DDC isije ikatokea na mimi mkuu wa wilaya tukaanzisha bomoa bomoa hapa. Hataki hata kidogo kama mkuu wa mkoa kusikia kwamba kuna mtu amebomolewa. Tumpigie makofi mengi sana mkuu wa mkoa. Kwa hiyo amenituma niwahakikishie muwe na amani kwamba hakutakuwa na nyumba itakayobomolewa. Lakini cha pili, na hii ni wenzetu wa manispaa pamoja na DDC wataweka utaratibu mzuri jinsi ambavyo wananchi mtachangia hizo gharama za shilingi 3,000 kwa mita moja ya mraba, hasa kwa maeneo yale ambayo yalishatambuliwa. Utawekwa utaratibu na muda ambao ni mzuri. Mwanzoni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati anashauriana na wataalamu, wapo waliosema basi kama ni shilingi 3,000 iwe ndani ya mwezi mmoja iwe imeshalipwa. Wapo ambao pia walimshauri hiyo shilingi 3,000 ilipwe ndani ya miezi miwili, miezi mitatu. Mbopo oye! Kina mama oye!
Kwa hivyo sasa, kwa bei hiyo ya shilingi 3,000, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatambua kabisa kwamba katika maeneo haya wapo wajane wako hapa, wapo wazee wako hapa wenye umri mkubwa, na makundi mengine yenye uhitaji. Tupo na wengine ni watoto ambao wamefiwa, wako yatima, wako hapa. Anafahamu hiyo. Ndio maana kwenye mazungumzo na ufuatiliaji wake umekuwa ni wa kina mno, ili asije akakosea, ili isije ikatokea kuna mmoja hapo tena tunamwacha nyuma juu ya wananchi wake hali zao zilivyo maeneo haya. Kwa yeye asingekubali hata kidogo kwamba sasa ndani ya wiki 2, ndani ya mwezi mmoja wananchi hao waweze watakiwe kwamba wawe wamelipa. Wakati huo huo hataki mwananchi yoyote ile avunjiwe hata kidogo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pia amesema jambo hili lichukue miezi 6 hadi mwaka mmoja liwe limekamilika. Mbopo oye! Mbopo oye! Haya, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema hivi, anafahamu kuna watu wachache tunao kwenye maeneo yetu, kuna watu wachache wanapita huko wanapotosha potosha ukweli juu ya jambo hili, na wengine wanapita wanakusanya kusanya michango ya hapa na pale ili wajinufaishe wao wenyewe, badala ya kuzungumza ukweli na tushirikiane na viongozi wetu tutatue ili tupone, ili tuwe vizuri. Wanatupotosha, wanachukua hela, yaani hata kile kidogo tulichokuwa nacho wanakichukua. Mkuu wa mkoa amesema asingependa hata kidogo pawepo ushawishi wa namna hiyo wa upotoshaji wa makusudi, uchukuaji wa hela kutoka kwa wananchi. Hiyo ni dhuluma ambayo mkuu wa mkoa amesema hatakubali hata kidogo kuona inatendekwa, si tu hapa Mbopo na maeneo mengine ya karibu, kwa sababu sote tunajua na mkuu wa mkoa anafahamu mgogoro kama huu si wa hapa tu, na eneo hili la Mabwepande tuna migogoro hiyo mingi, wenyewe mnafahamu, na Kinondoni tuna migogoro hiyo mingi. Namna ya usuluhishi tunaufahamu, ni majadiliano. Tuna eneo la Somji, tuna maeneo pale ya Wazo na maeneo mengine hayo. Ni mheshimiwa mbunge huyu wa kwenu anabeba hoja, anazungumza, wanajadiliana, jambo linaenda mbele. Kwa hiyo tusikubali hata kidogo kutapeliwa, na asitokee tapeli yoyote akapita huko anakusanya hela kwa ajili ya kupotosha wananchi juu ya jambo hili, kwa sababu litatuchukulia muda, zitatuchukulia hela, alafu litaturudisha pale pale. Mkuu wa mkoa anatamani tumalize hilo jambo, kila mtu apate haki yake, kila mtu apate hati ya kwake ili aweze kuitumia na awe na amani na eneo lake lile. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na sisi wasaidizi wake tusingependa, na kwa kweli namba zetu mnazo nyinyi, mtusaidie tu kwamba kuna tapeli huyu, kuna mpotoshaji huyu, anafanya hiki, anafanya kile, ili sisi tuje atuambie kwa nini anapotosha. Na hata hiyo michango anayokusanya haina hata risiti, na hata haijulikani inaenda kutumika na inatumika wapi na inatumikaje. Tusikubali hata kidogo kupotoshwa, tusikubali hata kidogo kuibiwa. Tuna maeneo mengine na mimi nimeshuhudia, tumefanya mzaa tu fulani hivi, tumeenda kwenye vyombo vingine vya kutoa haki, matokeo tunarudi pale pale kwamba sasa imeamriwa Maeneo haya yabomolewe. Tumeshachukua muda mrefu. Haya tunasema tulishauriana kama serikali na wananchi wetu, na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza tutatue migogoro. Mkasema hamkubaliani na haya, mkaenda upande huu huku. Sasa ndio haya yaliyoamriwa, mnarudi tena hapa. Tumeshachelewa, tusifike huko. Kwa mimi nitoe wito, nitoe rai na nitoe onyo kabisa kwa wale vishoka vishoka wawili watatu ambao wapo kwenye maeneo haya. Usifikiri hujulikani, usifikiri kwamba ni wewe ni mwamba kabisa kabisa, huwezi ukachukuliwa hatua za kisheria hata kidogo. Kwa hiyo tuombe viongozi wetu wa mtaa, mabalozi wetu na wananchi wenyewe, tusekiwe maeneo yetu, tuhakikishe tunayalinda, na kwa kuwa tunaenda sasa kukamilisha, basi tukimbizane, hakikisha unakamilisha haraka. Sisi tutawasukuma wenzetu wa manispaa, idara ya ardhi, watoe hizo hati haraka. Ukishapata hati yako wewe tena wala hata huna wasiwasi, wewe lala usingizi tu. Na kama mtu akija huku akisema bwana, hapa nataka kujenga kiwanja hiki ni cha kwangu, wewe wala hata usimziwie. Wewe nenda kaichungulie hati yako mahali ulipokuwa umeiweka, je, ipo? Ukishaiona ipo, tembea naye hapa kwenye kwa baba, nenda kachungulie ile ramani ya ile nyumba aliyoko anayetaka kujenga. Ukishaiona na umeona pengine wewe haikupendezi, mwambie nikutafutie ramani mzuri, hii hapa, jenga hii iliyokuwa mzuri. Kama ni vyumba viwili anataka kujenga, mwambie jenga ya vinne, weka na choo cha ndani huko, weka na sebule mzuri, weka na jiko huko, ujenge kabisa. Msubiri atakapomaliza, we chomoka na ile hati, mwambie bwana, nakushukuru sana, naomba niingize kitanda huko ndani nilale. Hayo ndio tunayotamani kuyaona Mbopo na Mabwepande, tuweze kukimbizana nayo tuyapate. Mwenye kutaka kwenda kuchukua mkopo akachukue, mwenye kutaka kujenga nyumba mzuri ajenge, na hii itatufanya tusiwe na migogoro mingi ya ardhi tena, kwa sababu ukishakuwa na hati yako wala huna shida. Mimi nafahamu katika mambo ambayo yananisumbua kwenye wilaya hii ya Kinondoni ni migogoro ya ardhi. Wakija watu 10, ujue wanane ni migogoro ya ardhi.